Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Babu Bidabida Online TV, usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe channel hii ili mradi uwe wa kwanza kupata masomo yangu kila leo ninavyotoa. Leo Babu Bidabida tupo katika mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu atujalie na atujalie neema kile tutakachokiomba kwenye kumi la mwanzo na kumi la kati na kumi la mwisho, basi Allah iwe kun fayakun, lisiende nyuma inshallah. Tujiepushe na madhambi na masuala mengine yote yasiyofaa katika mwezi huu na miezi mingine yote. Leo tuangalie faida, nuru na vitu vingi vinavyopatikana katika Surat Fatiha. Na imani watu wengi sana wameisoma Surat Fatiha, wanaifahamu vilivyo, na kuna wengine wanazuoni ndio wanaingia Surat Fatiha hivi leo na wengine wameshahifadhi, wengine mpaka waangalie kwenye Qur'ani, wengine wa Google. Hiyo ni chaguo lako, lakini Surat Fatiha maajabu yake ni mengi, na imani mashehe wengi wameeleza Surat Fatiha, lakini na mimi nitazama indipu kwa ajili ya kuzindua vitu mbalimbali, kukufungua ewe mja wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu mwingine anaweza akaeleza tu akaeleza juu juu, ila mimi nitakueleza vile ninavyojua na ninavyofahamu na ninavyoitumia ninavyoifanyia kazi na ilivyokuwa inanitendea miujiza. Kwa hiyo na wewe ufanye ili mradi uone miujiza ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sura hii ni sura nzuri sana na ina fadhila nyingi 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 na ina manufaa mengi mengi sana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, profesa wetu, kipenzi chetu, yeye ndiyo mzinduzi wa kila kitu, amesema mtu yoyote ambaye atakayesoma surati Fatiha atakayesoma surati Fatiha mara saba na ukisoma na surati Ikhlasi mara saba, surati Nasi mara saba, surati Faraki mara saba, basi jambo lako lolote lile litakuwa. Na ukisoma sura hizi hakika hautoweza kupata ugonjwa wa aina yoyote ile katika ulimwengu isipokuwa ni kifo tu peke yake. Kwa hiyo tukija kuangalia, kumbe kinga ya maradhi ya mlipuko na kinga ya maradhi mengi kumbe ipo katika Qur'ani tukufu, na surati Fatiha ndiyo baba na ndiyo mama. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba sura hii ni umru Qur'ani, kwamba yeye ndiyo mama wa Qur'ani tukufu, kwamba surati Fatiha ndiyo mama wa Qur'ani na ndiyo dawa ya maradhi yote duniani. Kwa hiyo surati Fatiha kama surati Fatiha ukiisoma, kwanza Mwenyezi Mungu ukimlilia umuombe akuoteshe kitu, basi atakuotesha kitu chochote kile katika usingizi. Lakini surati Fatiha inatibu maradhi, inatibu kama vile maradhi ya kutibu macho yenye ukungu, maradhi mbalimbali. Pia ukiisoma surati Fatiha kama utakisomea kitu kipya huwa kinapata nuru. Ukiisomea nyumba mpya inapata nuru. Ukikisomea kitu chochote kitapata baraka na mvuto. Pia surati Fatiha ndiyo funguo ya kuolewa ama kuoa. Surati Fatiha inaondoa mabaraha katika mji ama katika mwili. Surati Fatiha inaondoa mikosi katika mwili. Pia surati Fatiha ni mvuto wa riziki katika biashara, yani inavuta wateja. Lakini surati Fatiha pia kama utaitumia sana, wewe ni mtu ambaye uliyefungwa katika kifungo cha gereza, aidha kokote au uko sehemu yoyote, nchi ya watu hawataki kukuachia, ukiisoma Mungu anaweza kuleta sahara zake. Surati Fatiha ni vitu vingi sana vinaweza vikapatikana na ukapata manufaa makubwa, kama vile kuondoa uchawi katika mwili, sihiri katika mwili wako. Kwa hiyo leo tuangalie jinsi gani ya kufanya urafiki na Surati Fatiha na kitu kuomba kwa Mwenyezi Mungu ili mradi akufanyie wepesi. Kwa hiyo Surati Fatiha kama Surati Fatiha, mmoja wa mwanazuoni anasema kama utamsomea mgonjwa wa aina yoyote, awe kichaa, si ndo mwendawazimu, au kama sehemu panauma, aidha kwenye kiungo au masozi zozote zinauma, basi weka mkono wako katika sehemu ile inayouma, somea Surati Fatiha aidha at least mara 14. Toa.
Au soma katika mkono wako, puliza mara tatu, alafu weka katika sehemu ile inayouma. Hakika maumivu yatapoa papo hapo. Kwa hiyo hii ni faida mojawapo ya Surati Fatiha. Lakini Surati Fatiha kama Surati Fatiha, endapo muna shida ya maji, mvua hazinyeshi, muna ukame, basi chukua maji kwenye kikombe, tia kwenye kiganja, somea Surati Fatiha huku maji yatakuwa yanamwagika chini, yanavuja kwenye kupita kwenye upenyo wa vidole vyako. Kwa hiyo utasoma, utasoma, utasoma mpaka maji yanaisha kabisa kwenye kiganja chako, yawe yanadondoka kwenye ardhi. Utasema, e Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, natoa sadaka ya maji na mimi tunahitaji maji yavuje hapa kwetu, yaani maji yanyeshe, mvua inyeshe kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Hakika itapita wiki, Allah lazima akuleteeni mvua. Lakini kama kuna mvua na wewe unafanya shughuli zako, unahitaji kuituliza mvua ile, chukua mchanga mkavu, usomee Surati Fatiha mara 313. Badala ya hapo utupie katika mchanga wenzake, yani katika mvua inayonyesha. Kwa hiyo ukiutupia chwa, hakika mvua itakata, haitapita masaa matatu. Ina maana mvua lazima ikate. Kwa hiyo hii ni faida ya Surati Fatiha. Lakini Surati Fatiha kama Surati Fatiha, ukiiandika Surati Fatiha yenyewe kwa wino, wino msafi, aidha ukachukua dhafarani ukaiandika vizuri sana Surati Fatiha yote na ukaloweka kama kombe, ukatumia kuiosha nyumba yako, au ukatumia kuoga kwa mtindo wa kujipaka sehemu twahara, ukatumia kuosha chombo chako cha usafiri chenye mabaraha, chenye mikosi mbalimbali, hakika hivyo vitu vyote vinaondoka. Kwa hiyo hii ni faida mojawapo. Kama umepata watoto wapya na siku ya kutoka ukawaogesha kwa kombe la Surati Fatiha, watoto hao watakuwa ni wazuri na watahifadhi Qur'ani tukufu ya Mwenyezi Mungu, na hawatokuwa mbali na wazazi wao, na hawatokuwa watoto kibli. Ina maana ni faida tele kabisa, utazaa watoto wema. Kwa hiyo hii ni faida ya Surati Fatiha. Lakini kama utaandika kombe la Surati Fatiha, kichwa kinauma sana, hakina maumivu, yani maumivu yake hayapoi. Ina maana ya kwamba ukiandika Surati Fatiha ukijimwagia kichwani kombe hilo, maumivu yataisha papo hapo. Kwa hiyo hizi ni faida ya Surati Fatiha. Endapo mtu amekumbwa na jini, basi asome Surati Fatiha mara nyingi bila idadi, basi jini huyo ataondoka mwilini kwa muda wa siku 7. Aidha umekumbwa na jini mtu ajui, basi andike kombe la Surati Fatiha awe anatumia kunywa na kuoga au kumwaga katika kichwa chake, hakika maradhi hayo yataisha. Kwa hiyo Surati Fatiha kama Surati Fatiha ina faida kem kem katika masuala haya ya tiba. Na Surati Fatiha ndiyo mama wa uganga, ndiyo mama wa tiba. Kwa hiyo kama utakavyoona mtu ambaye yeye ni mganga wa miti atakavyokuwa anatumia mti wa mfunguo, ina maana mwinura kivumbasi ndio mfunguo. Pindi atakapotumia mti ule, ndo kama wewe kwenye Surati Fatiha, ina maana hutoweza kuingia kokote pasipo kuanza na Surati Fatiha. Kwa hiyo leo tuangalie kama una shida yako yoyote unahitaji kumshtakia Mwenyezi Mungu, soma Surati Fatiha mara 99. Somea nafaka aina 7, zichanganye aina 7 za nafaka, badala ya hapo soma. Pindi utakavyosoma zile nafaka, nenda kawape ndege wale, aidha kuku, bata, njiwa na kadhalika. Pindi watakavyokula unanue Mwenyezi Mungu, pindi watakavyokula na wataridhika, basi na mimi nahitaji mambo yangu yaende haraka iwezekanavyo, unifanyie wepesi, basi hakika mambo yako yataenda safi kabisa, tena salama usalimin. Kwa hiyo hii ni faida ya Surati Fatiha. Lakini leo hii watu tunafanya na tunasoma Surati Fatiha haituletei majibu. Kwa nini? Kwa sababu hatufanyi urafiki nayo. Kila sura ina hudama, ina maraika wake. Je, njia gani ufanye ili mradi upate maraika wa Surati Fatiha? Kitu gani ufanye ili mradi upate hudama wa Surati Fatiha? Leo nikufundishe kitu, na kitu hiki na imani labda uliwahi kukisikia ama kukiona hujakifanyia kazi, kifanyie kazi na kina majibu ya hatari sana. Ama leo ndo siku yako ya kwanza kukisikia, basi kifanyie kazi. Kwanza nunua nguo safi ambazo hizo nguo pesa yake hakikisha haujadhulumu mtu wala kumtapeli mtu. Pesa uliyopata kwa jasho lako na umefanya kazi, aidha umelipwa ama umegaiwa pasi na kuomba. Nunulia nguo mpya au hakikisha zile katika miongoni mwa nguo zako, nguo hii unajua kabisa hii hela niliyoipata sikudhulumu, basi vaa nguo zako mpya. Nguo hizo ziwe aina za nyeupe, yani white. Kwa hiyo kwa muda wa siku 7 utakaa riadha, na riadha hii si kwamba usile nyama usifanye nini, aa.
Na kihuzuri zaidi tuko katika somo, ina maana ukikaa riadha kwa sasa hivi ni mujarabu sana. Kwa hiyo kaa riadha yako anzia siku ya Jumapili. Siku ile ya Jumapili ndio mujarabu sana kufanyia mambo yako. Ina maana utasoma Ayat Kursi mara 313. Badala ya hapo utakaa katika kikao kimoja na utaanza kuisoma Surat Fatiha kwa manuizi ya kupata mahudama, ili mradi pindi utakapofanya kazi yoyote ile ikujibu kwa wepesi. Kwa hiyo utasoma baada ya a'udhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Siku ya Jumapili utasoma hivyo, yani bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Ina maana utasoma aya ya kwanza, utaanza na surati hii, surati Fatiha, utaanza na bismillahi mpaka alhamdulillahi rabbil alamin. Hapa utakomea, utasoma mara 582. Siku ya Jumatatu utasoma arrahmanir rahim. Siku ya Jumatatu utasoma mara 618. Maliki yaumiddin utasoma siku ya Jumanne mara 242. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in utasoma mara 236. Ihdina siratal mustaqim utasoma mara mia mbili, mara elfu moja mia tatu, mara 1037. Siratal ladhina an'amta alaihim utasoma mara 807. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin utasoma mara 1034 siku ya Jumamosi, utamalizia pale na amin. Ina maana mtiririko huu niliokufundisha utausoma vilivyo kabisa, na pindi utakapomaliza basi utapata mahudama wa surati Fatiha. Usishangae kichwa kuuma, maumivu ya mara kwa mara. Ukiona maumivu ya mara kwa mara, basi jitahidi sana unasoma Alam Nashraha ili mradi kupunguza maumivu ya kichwa, ama utaandika kombe la surati Fatiha alafu utakuwa unajimwagia kichwani. Hakika hii itakupunguza maumivu ya kichwa. Na hapo surati Fatiha utakuwa na mahudama wake. Ina maana kitu chochote ukikifanya utakuwa uko na mahudama wake. Kwa hiyo endapo umedhulumiwa, endapo umefanya nini, ukimshtakia Mwenyezi Mungu kwa kutumia hiyo hiyo sura, na utasema utachomea ubani, Mwenyezi Mungu aleni dhurumu wote, mimi nahitaji kwamba wanirudishie pesa zangu, amana zangu, uwakumbushe hivi na hivi na hivi, yani wajutie katika nafsi zao. Basi vile utakavyoniwia vile ndio itakavyokuwa. Kwa hiyo mambo haya yote yanapatikana katika Surat Fatiha. Leo nimeamua kuwapa faida za Surat Fatiha, na Surat Fatiha ina mambo mengi, kwani Surat Fatiha pindi utakapoiandika kuna tarasimu yake. Utakapoiandika Surat Fatiha na ukaitupia kwenye moto, endapo nyumba yako inawaka moto, nyumba inawaka moto, ukaiandika tarasimu na tarasimu hiyo ukaitupia ndani ya nyumba, hakika moto utazimika kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Lakini hivi vitu vyote, na hii nimekuwekea block, ina maana utaipata katika kitabu changu kitakachokuja, na hicho ndio kitakachokuwa kitabu changu cha kwanza, na Mungu ataleta sahara yake. Ila nakusihi usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe channel hii ya Babu Bidabida Online TV. Napatikana Dar es Salaam, Yombo Buza kwa Mama Kibonge. Ukifika njoo mpaka roundabout hapa njia panda ya Kitunda, njoo ilipokuwa baa ya Gaddafi Square zamani, kwa sasa hivi kuna Nyabantu Car Wash. Tuko hapo hapo, tumepakana nao hao, hiyo fensi. Ina maana ukiuliza duka la madawa ya asili la Babu Bidabida, basi utaletwa mpaka hapo, na mimi utapata mlolongo wa kukutana na mimi hapo. Ila kama una shida, una maswali yoyote, aidha unataka kununua dawa jumla na rejareja, basi hapo, kwani usikose mafuta yangu ya ajabu yenye kutibu maradhi mengi mwilini, na pia usikose dawa yangu ya Diabetes Remover. Dawa hii ni ya kisukari.
Pia usikose grupu langu la malipo ambalo grupu hilo liko WhatsApp, na grupu hilo utalipia shilingi 5,000 za Kitanzania na kila baada ya mwisho wa mwezi utalipa shilingi 2,000. Na kuna grupu la 400,000 ambalo grupu hilo lipo WhatsApp pia, utajifunza uganga, tiba mbalimbali ndani ya miezi 3 mpaka 4 na utakuwa umeshajua kabisa tiba. Lakini kuwasiliana na mimi moja kwa moja, basi piga katika namba zifuatazo: 07654589 mwisho 10. Ama ukihitaji kuwasiliana na ofisi ya Babu Bidabida ama sekretari wake, na maana piga katika namba hizi hapa 0718946668, 0718946668. Sina mengi ya ziada ila nikutakieni funga njema inshallah. Mwenyezi Mungu afanye wepesi. Wabillahi taufik wa adha. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.